Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ahibatana alkiram, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea na darsa letu katika kueleza sifatullahi, sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye aliyetuumba sisi. Inna Allaha Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi khalaqana, yeye ndiye ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi. Wa aujadana fi hadha alalam, na ndiye ambaye aliyesababisha kuwepo sisi wanadamu katika ulimwengu huu. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-ardha was-samawati, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba ardhi, akaumba na mbingu, wa jamia ma fihima, na vyote ambavyo vilivyomo katika ardhi na vilivyomo katika mbingu, miongoni mwa wanyama, vitu vigumu, mimea wa ghairi dhalika, na vingine visivyokuwa hivi, vyote ambavyo unaviona kwa macho na usivyoviona kwa macho, muumbaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ambaye ameweza au ambaye ameumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba wanyama, akaumba na vitu vyote, mwenye kuweza kufanya vitu kama hivi lazima awe ni muweza ala kulli shay'in. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qadiran ala kulli shay'in. Hii ni moja katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadiran ala kulli shay'in, ni muweza juu ya kila kitu. Lakini si muweza tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliman bikulli shay'in, ni mjuzi juu ya kila kitu. Muttasifan bikulli kamali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika kwa kila aina ya ukamilifu, yani amesifikana Mwenyezi Mungu na kila aina ya ukamilifu. Kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala munazzahun an kulli naqsin, ameepukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila aina ya mapungufu. Fahuwa Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, muttasifun bikaunihi mawjudun, amesifikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwake kuwa ni yupo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghairu ma'dum, Mwenyezi Mungu si mwenye kutokuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sifa zake annahu mawjudun, yeye Mwenyezi Mungu yupo, qadiman, watangu, baqiyan, mwenye kusalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhalifan lilhawadith. Katika sifa zake nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatofautiana na matendo ya viumbe, anatofautiana na matendo ya viumbe. Qaiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusimama bidhatihi, yani kwa dhati yake. Mwenyezi Mungu hategemei dhati nyingine ya mtu mwingine katika ule uungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa zake nyingine Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja wa wahidan, Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja. Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja katika uungu wake, Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja katika sifa zake. Mwenyezi Mungu yeye ni hana mshirika katika ule uungu wake. Huyu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah biidhnillahi alkarim, katika darasa lingine tutaendelea kueleza sifa nyingine za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam na usiyekuwa Muislam, tunaomba usubscribe channel yetu ili tupate access ya kuwa live. Asante sana wa jazakumullahu khairan.